Hivi kuna nini hapa kijijini kwetu? Naona wageni.
Ni Chifu Gaya, eti ameleta wawekezaji, anataka maendeleo kwenye kijiji chake.
Chifu Gaya atakuwa na lake huyo.
Baba, mbona wananchi wanalalamika sana kuhusu ardhi?
Mwanangu, serikali imeamua kuchukua ardhi yao na itawapatia kiinua mgongo ili wakaendeleza shughuli zao za kilimo sehemu nyingine.
Hivi unajua serikali ni wananchi, na pasipo wananchi serikali hakuna.
Imeamua kujenga viwanda na wananchi watapata fursa ya kuajiriwa.
Kwani ni nani aliyekuambia wanataka ajira? Hawa wakulima kilimo ndio ajira yao na wanaishi kwa kutegemea kilimo. Hata hivyo baba, hivi nyewe mnajua thamani ya mkulima? Watu wote mnaishi kwa kutegemea kula. Wakulima wakigoma kulima miaka 10, kutakuwa kuna maisha hapa? Tena leo hii mmewafanya wakulima hawana akili, mmeweka kwenye kundi la mwisho la maendeleo.
Nyashi, ardhi zetu tunadhulumiwa. Tumepewa nyaraka na utawala, eti mashamba yetu yanachukuliwa na serikali. Wanabadilisha matumizi, wanataka kujenga viwanda, sijui viwanda gani pale. Na wakichukua ardhi zile, sisi tutaishi vipi? Na vyanzo vya maji viko pale, na tunategemea kulima kwa ajili ya maisha yetu.
Waambie wanakijiji waondoe shaka, hakuna mtu yoyote atakayechukua ardhi yenu. Nenda.
Lakini baba, kwa nini unataka kuwadhulumu wananchi ardhi yao? Ile ardhi ni ya wanakijiji wote. Ekari zote hizo wanamiliki wao kwa halali, na babu yangu ndio aliwapa. Lakini wewe unataka kutoa ruksa watu watengeneze viwanda pale, na pale ndio kuna vyanzo vya maji.
Kwa hiyo wewe unanipangia kazi mimi, si ndio? Nakuuliza, unanipangia mimi kazi wewe?
Inatosha, umesumbua vya kutosha. Aya, leo hii naongea, ila siku nyingine sitaongea, nitatekeleza. Endapo nitaendelea kuwa mzima, basi hakuna kitakachowakuta wanakijiji.
Mwanangu Nashi, nguvu ya mdomo ulionyesha hapa nimeipenda vizuri sana. Sema.
Nini shida?
Chifu Gaya mtukufu, Mungu wetu, ni miaka 3 sasa wanakijiji hawakuwahi kuleta mazao kwa sababu mvua hakuna.
Mimi sitaki kujua kama kuna mvua au hakuna mvua. Ninachotaka mlete ushuru wa mazao hapa.
Sasa wakulima watapata wapi mazao?
Sina muda wa kusikiliza hilo.
Etire.
Ena.
Samani, tunaomba maji ya kunywa. Hapana, si hatutumii hicho kikombe.
Unachukua hicho cha nini?
Lete ninywe mimi.
Wewe! Nani amekwambia utumie kikombe cha familia kunywa maji? Hicho kikombe hatumii maskini wa aina yoyote. Wewe! Potea!
Twende mwanangu, twende.
Chifu wangu, kwa niaba ya mdogo wangu, naomba nisamehe mimi.
Lakini baba, au ni binadamu kama binadamu tu.
Binadamu kama binadamu. Lakini hawa ni maskini kama maskini tu. Kikombe tunachotumia sisi haitakiwi kutumia maskini wa aina yoyote. Wewe, kwa niaba yake nikusamehe.
Naomba tusamehe.
Kapala!
Twende mwanangu.
Unajua cha kufanya mtu akikosea.
Bosi.
Naam.
Mimi nafikiri kama nilivyokuambia tangu jana kwamba mke wangu yuko hospitali na mimi napaswa nikasaini operation.
Basi sawa, haina shida. Wewe unaweza ukabaki kwa kuwa yupo, mimi ndaongozana naye.
Nashukuru sana bosi.
Asante.
Nashukuru.
Pole sana.
Nashukuru.
Uguza pole.
Asante. Nashukuru.
Vipi? Mbona mada yangu nasuasua? Kuna shida gani kwani?
Kuna wazee wanaleta kipingamizi, lakini nitajua nini cha kufanya.
Shughulikia swala hilo lifanyike haraka.
Tangazo, tangazo! Unaposikia sauti hii, kila mwanakijiji unatakiwa kupeleka ushuru wa mazao kwa Chifu Gaya sasa hivi. Unaposikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako. Ole wake kwa atakaye kaidi. Najua mko mashambani humo mnanisikia. Tangazo, tangazo! Kila mwanakijiji unaposikia sauti hii, kila mwanakijiji unatakiwa kupeleka ushuru wa mazao kwa Chifu Gaya sasa hivi. Najua mko mashambani humo mnanisikia. Unatakiwa kupeleka ushuru wa mazao sasa hivi. Ole wake kwa atakaye kaidi, kitakachomkuta tusilaumiane wote. Sasa hivi inatakiwa kupeleka ushuru wa mazao kwa Chifu Gaya. Atakaye kaidi ole wake, kitakachomkuta tusilaumiane. Hey, tangazo, tangazo! Kila mwanakijiji inatakiwa kupeleka ushuru wa mazao kwa Chifu Gaya sasa hivi. Ole wake kwa atakaye kaidi.
Kuna kitu unanificha. Kwani kwenye maisha yako kuna kitu gani haswa?
Nyashi, dunia yangu mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Kila siku mimi nawindwa, nachukiwa na himaya ya baba yako. Hata nikupa nafasi katika maisha yangu, sidhani kama kuna siku utakuja kuwa na furaha wewe.
Nayajua yote hayo na ndio maana nimeamua kuwa upande wako. Unajua kabisa sisi ndio wakombozi wa hiki kijiji. Na wanakijiji wanaamini sisi kama miungu yao. Inatakiwa tuungane.
Sawa.
Najua babako atafurahishwa sana na hili. Aliniahidi ataniua. Niue.
Kama sihitaji kukua, sikui,
Wewe. Si ulikuja kutafuta jinsi ya kulipiza kisasi? Niue.
sitakuwa. Nahitaji uendelee kuishi. Ila ninachotaka uwape mbele ya ardhi, mbele ya wazee wetu, kwamba hautonifuatilia mimi tena na hutohitaji vita na mimi. Hapa! Hapa!
Na hapa sitolipiza kisasi tena. Na sitakufuatilia. Na hapa mbele ya wazee wetu.
Nakuacha ili uendelee kuishi, ili kila unapotembea ukumbuke hisani hiyo kutendea leo. Nahitaji amani, sihitaji vita na wewe. Nakuacha leo, nenda ukaendeleze koo yako na mimi nikaendeleze koo ya kabila letu, ili siku moja kabila lenu na kabila letu tuendelee kuwa ndugu. Sihitaji vita na wewe, japo kuna mambo mabaya umenifanyia katika maisha yangu. Ondoka!